Ilikuwa saa 5 usiku. Nancy bado alikuwa hajarudi nyumbani. Yuko wapi mpaka saa hizi? Si kawaida yake kukaa nje hivyo. Akimaliza kazi yake huko mjini, huwa anarudi nyumbani moja kwa moja. Hayo ni baadhi ya mawazo yaliyomtatiza mumewe Bi Nancy, Bwana Noah Ngatho. Saa 6, saa 7, saa 8. Bado Bi Nancy hajatokea. Bwana Ngatho sasa alianza kuchanganyikiwa, akishikwa na wasiwasi uliochanganyika na tuhuma. Hali hiyo ya kivangaito imemvaa barabara kiasi kwamba hajui afanye nini, aende wapi, aongee na nani. Maskini Bwana Ngatho, usiku ule usingizi ulimdhihaki kwa kumpiga chenga. Ghafla simu ya mezani ililia. Bwana Ngatho kwa nukta chache aliikodolea macho kama sanamu pasi kuipokea. Kilio cha 4 cha simu hiyo ndicho kilichomzindua, na hima hima akaikimbilia na kuipokea. Kwa hofu na moyo wa woga akainyanyua simu. Halo, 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 Bwana Ngatho alinena kwa sauti nzito na yenye nguvu. Kimya. Halo, halo, nani anapiga? Akaongeza Bwana Ngatho. Zii. Baada ya kimya ya nukta 5 au 6 hivi, sauti ya mtu upande wa pili ilisikika ikinena kwa namna ya kutisha.
Fungua kisanduku chako cha posta.
Halafu simu hiyo bila taarifa yoyote ikakatika. Bila ya kusita, Bwana Noah Ngatho aliiweka simu chini na kuukimbilia mlango wa mbele wa nyumba yake. Akaufungua na kutoka nje. Mara akafika palipokuwa kisanduku chake cha posta. Hala hala alikifungua na kuchungulia ndani. Alichokiona humo nacho kikamfanya apige yowe na kuzirai papo hapo. Kwa ukosefu wa bahati, hakuna ajuae alichokiona humo Bwana Ngatho, kwani asubuhi ya siku ya pili yake Bwana Ngatho maskini alikutwa maiti na msaidizi wake wa nyumbani wa siku nyingi, Bi Maulidi. Tamati.
Cool James, Toto wa Dando, Mwana Tope.
Bobo Sukari na kipa kitu ustake ustake, mtoto wa Dando, jina kubwa, najulikana kama Nyerere milele na milele ulimwenguni kote. Nikifa leo ama kesho, ni wengi watalia kusikitika, mtoto katutoka, jina litabaki tena kwa haki kwenye makumbusho na vitabu vya kumbukumbu. Maswali mengi bila kupata majibu, walinisema sana bila aibu, kweli si uongo, kubeba jina mtoto wa Dando si kazi ndogo. Mwana tope.
Hasira za nini we bwana, wataka kuniua bure bwana, yule si wako nami si wangu, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa, wataka kuniua bure, sina makosa we, kwa nini wataka mimi nife? Sina makosa
Don't even wonder how will I be. Girls, they choose me, claiming that I'm a cutie. The end of 90s into the